Hi guys, welcome back to Franco Sofa's YouTube channel. And if you're new here, make sure you subscribe, like and share. If you're not new here, thank you for being our support system. Leo tuko na discussion very lit ya kudifferentiate between life ya kitambo na ya saa hii. Yeah.
Sasa ndio nilikuwa nataka kuuliza between hii life ya sasa hivi na ile ya kitambo, ni gani ulikuwa unaona ikiwa suitable?
You know, life ya kitambo ilikuwa tamu kuliko ya sasa.
Mbona?
Sababu life ya kitambo kuna vitu mingi kumekuwa na changes mob. Kitambo, for example, ukitaka kuswim, si ulikuwa unaingia dia
Yeah, tunaingia tukiwa girls, boys.
without paying anything, lakini saizi ukitaka kuswim lazima manzee utoboke.
Up then kumeseparatiwa nowadays. Tunapata boys kando, girls kando.
Girls kando. Kitambo sisi kwanza manzee, sisi tulikuwa tunaingia kwa dia alafu tunaficha nguo mahali uko zinge hivyo ilikuwa shida guys. So I prefer life ya kitambo more than ya saa.
Okay, na benefit ya sahi?
Benefit ya saizi ni juu tuko much exposed, tuna learn vitu mingi na tunakuwa wajanja.
Na sahi ukiangalia life ya wakidi wa kitambo na wa nowadays, yani una prefer lifestyle gani yenye unaweza weka mtoto wako?
Okay, like kitambo tulikuwa tunalelewa vizuri, but sahii unapata mtoto wako anaweza kuenjoy life more than kitambo 'cause maybe unapata katoto kamoja alafu unapata kengine after 5 years or 10 years.
Hiyo duration.
Yeah, na kitambo tulikuwa tunazaliwa watu kama 10 mrende, hata chakula zikisaviwa kama hauko unaweza miss hadi food.
By the way, unasahaulika,
Sahii ebu ambiwa na mtoto wako hata shule ya kupoa food, utasikia vibaya manze.
utasikia vibaya.
So
That's why una prefer hii life ya sahi.
eh, mm,
But sahi life ni much expensive. Si ka kitambo.
hii maisha ni expensive sana.
Juu kitambo ukifanya job ulikuwa unapata do, unaweza kuibalance na unapata ya kusave. Na job siku hizo ilikuwa ina pay pesa kidogo sana, ni pesa kidogo wakati huo, but unaweza
Pesa mingi kuliko hadi sahii, kuzitumia kwa mambo mob.
kwa mambo mob, yeah.
Not unless kama saa hizi unaweza lipwa 20K lakini ukijaribu kuigawanya yote inakuja ikiwa imeisha
Yeah, unabaki bila.
bila.
Mi ukiniuliza, na prefer maisha ya saa hii.
Ya saa hii kuliko ya kitambo.
Yeah. Yeah.
Ai, kama saa hizi kitambo tulikuwa tunaenda tunacheza cheza, unaona ile
Unajua kwa sababu gani? Sahii maisha imeadvance. Sahii kuna computer games. Sahii kununulia mtoto wako motorbike, baiskeli si issue. Kitambo ungepatikana na bike.
But unaona saa hizi hata watoto hawata interact.
Yeah, but it's more comfortable.
Iko comfortable.
Yeah.
Okay, so you prefer life ya saa hii na mimi kitambo mi ndio naona iko better.
Ya saa hii.
Kwa saa hizi hata mtoto wako hata ajui what is binikichos.
Maybe sintamuelezea.
Utamuelezea.
Si ndio?
Guys, mnasikia Franco Sofas ana prefer life ya saa hii. Juu mi na prefer hiyo ya kitambo cause kuna vitu mingi tulikuwa tunafanya, tulikuwa na freedom. Saa hii mtoto hata akitoka nje ya gate ni shida, yaani ni shida shida.
Eh, juu sahii unaweka mawazo mingi. But ukitoa hii mawazo ya saa hii, ucombine na ya kitambo, life utapata isiku.
Ziko but
Yeah, because sahii tunaona kuna motorbikes, kuna computer games. Huyu mtoto atapata bado mabeste wa interact pamoja na waweze kuplay game.
Wenye wako Okay, so okay, for you una prefer hiyo, mi na prefer hiyo ya kitambo.
Yeah. Mi na prefer kitambo.
And I think guys you also have an experience ya kitambo na ya sahi. Tuambie hapo kwa comment section, wewe una prefer life gani? Ile ya kitambo ya bilikichoma, hii ya kufungiwa na simu kwa nyumba hadi unakuwa lonely. And this is the end of our conversation guys. Tunawapenda sana and niwakumbushe pia tena mwende msubscribe and God is gonna bless you. Until next time, bye.